Hujambo na karibu tena kwenye BIN KTV Online, wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini we mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe tayari ambao umesubscribe kwenye channel yetu, na wewe bado ombe tu subscribe ili ukuwe wa kwanza kupata video zetu punde ambapo tutatupa video zetu kwenye yetu ya YouTube channel ya BIN KTV Online. Na leo tukizungumzia kwenye makala yetu ya kuishi Injili ya Yesu Kristo ama Living the Gospel of Jesus Christ. Na leo tuko ndani ya Minnesota ambapo tumekuja kabisa kuangalia mandhari mengine. Ukituangalia kabisa tunaonekana na utofauti, na tukiwa kabisa na host wenu Hidi Mloko Kweli. Habari yako ndugu Hidi?
Ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana
Asifiwe tena.
milele.
Ukizingatia leo ni Jumapili kabisa, siku nzuri ya Wakristo, hata pia kwa Waislamu inakuwa ni siku nzuri kwa maana tumepewa nafasi pia ya kuiona siku njema, siku yenye baraka, jua mwanana na pumzi ya uhai ambayo hatuilipii kabisa kama tunaweza kulipia vitu vingine ambavyo tunaweza kwenda kununua, lakini tukalipia pesa, lakini pumzi tunaipewa bure tu, ila Mungu anatuhitaji tuwe tu watu wake. Na leo tunazungumzia kabisa kuishi Injili ya Kristo, lakini tutazungumzia kuhusiana na jinsi tunaweza kuinuliwa katika wokovu wetu. Tunaweza kuinuliwa haje katika wokovu wetu? Ndugu Hidi atatuambia jinsi tunaweza kuinuliwa, na kuna vitabu vingi ambavyo vinaweza kutusaidia jinsi ya kuinuliwa. Wewe kama Mkristo unaweza kutuambiaje Mkristo kuinuliwa? Yani tunawezaje kuinuliwa kama Mkristo katika wokovu wetu?
Bila shaka katika wokovu ni jambo la kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi sana tunapofanikiwa.
Amen.
Mafanikio yetu ni furaha au ni fahari kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kwenda huko na kujibu hilo, niseme tu kwamba tusome Zaburi ya 113 kama sijakosea, verse ya tuanze na 3 mpaka 9. Nisome haraka haraka hapa kidogo ili msikilizaji niende kwenye kabla ya kujibu swali. Nasema kwamba toka mawio ya juu hata machweo yake jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Na ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Yeye humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka njahani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wote, wa watu wake, samahani. Huweka nyumbani mwa mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto wenye furaha. Kwa hiyo tazama hapo tayari unapata chanzo au namna gani ambapo Mungu anataka tuwe bora zaidi. Inaonyesha kwamba kweli huyu jamaa ameinuliwa. Na ukitathmini kabisa kwa manabii na watu wengi katika Biblia wanavyosimuliwa, walikuwa na maisha mazuri. Kama Ibrahim alikuwa na utajiri mwingi sana. Kama kina nani, kina Job, Ayubu walikuwa na utajiri mwingi sana na walimtumikia Mungu kabisa.
Wakina Ayubu.
Lakini nashangaa kwa sasa watu ambao ni Wakristo, maisha matakatifu wanaishi, wananyenyekea kabisa kwa mazingira yote, wanaonyesha kwamba wanaishi maisha ya uadilifu, lakini nashangaa maisha kwa nje yanaonekana kama hawajainuliwa vile kwa namna hiyo. Sasa kitu cha kwanza kuelewa hapo ni kwamba Mungu anataka sana mafanikio yetu na kuinuliwa kwetu. Niseme kwamba tunainuliwa katika maisha ya kiroho na tunainuliwa katika maisha ya kimwili. Nasahau sana andiko lenyewe, lakini Petro aliwahi kumuuliza hivyo baada ya Yesu Kristo kuja kumwambia nifuate. Baadaye wakaanza kuishi, wakaanza injili, vitu kama hivyo. Petro aliwahi kumuuliza Yesu akamwambia, sasa sisi wengine tulioacha vyote tutafaidi nini kwako? Jibu lake lilikuwa nini? Ukiangalia hata katika Petro, binaye naye alikuwa na maswali kama haya kwamba Yesu Kristo tumeacha vyote, kwako tunapata nini? Yesu alimjibu kwamba 100 kwa 100 hapa na baadaye una uzima wa milele, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo kumbe tunapoishi maisha ya Ukristo tunapata 100 kwa 100. Baraka za Mwenyezi Mungu ziko 100 kwa 100 hapa duniani. Kwa hiyo usihangaike hangaike mahali ulionayo kwa sasa, ndugu mtazamaji. Kama kweli umeamini na umeamua kutoka moyoni kwamba utamfuata Yesu Kristo na kuishi maisha na kutii yote ambayo ametuagiza kuyafanya, basi uwe na uhakika kwamba Mungu anakuinua tayari. Yeah. Na lote ambao unataka kwamba uwe, Mungu ana uhakika kwamba utakuwa hivyo ulivyo. Maana Biblia inatuambia kwamba na huu ndio ujasiri tulionaye kwake, kwamba ya kuwa tukiomba sawa sana mapenzi yake, yote tunaloliomba anatusikia na anatutekelezea. Kwa hiyo uwe na uhakika chochote ambacho unakiomba kwa Mwenyezi Mungu atakitekeleza. Sasa unainuliwaje? Zipo taratibu nyingi ambazo Biblia iko wazi inasema. Tutazungumza tu. Lakini kwa sasa niishie kwanza hapo, kwa nafikiri nimetoa maelezo marefu sana.
Yeah, natumaini kuna taratibu ambazo ama vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili kuinuliwa katika Injili ama kuinuliwa katika wokovu wako. Kuna vitu ambavyo ukivifanya vinaweza kusaidia kabisa ukainuliwa katika wokovu wako. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuishi Injili ya Yesu Kristo, hii ambayo tunaizungumzia kwa sasa. Kitu cha pili ni kuwajali wale ambao wana shida, kuwajali watu ambao wana shida. Kitu cha tatu ni kualika wote kupokea Injili, kualika watu wote kupokea Injili, marafiki zako, dada zako, kaka zako, wajomba zako, shangazi zako, wote kupokea Injili ya Yesu Kristo. Na ya mwisho kabisa, kuunganisha familia yako umilele. Tunaposema kuunganisha familia yako, unaanza kwanza kuitrain nyumbani kwako, familia yako kuonekana kweli ni Wakristo ambao wamekamilika. Kama wewe baba hutoweza kuwafundisha watoto wako Injili, hapo unaanza kuwatenganisha, yani msiwe mmeungana katika safari ya kwenda umilele. Unaona? Kwa hiyo unaanza kuwafundisha, baadaye wanaenda kupata uzima wa milele. Kwa hiyo hivi vitu tukivifanya tunaenda kuinuliwa katika wokovu wetu, na ni vitu vizuri ambavyo vinaweza kutusaidia katika wokovu wetu, jinsi ya kuinuliwa. Lakini kuna swali ambalo nataka nikuulize. Kuna watu ambao ni Wakristo lakini wakienda mitaani wanaonewa kwamba sio Wakristo. Yaani wanaambia, kuna watu wanasema huyu kabisa ni Mkristo, tabia zake zinafanana na Mkristo, na mwingine anajiita Mkristo lakini bado watu wanaendelea kumwambia kwamba wewe bado hujakamilika kuwa Mkristo na ufanani kuwa Mkristo, lakini yeye kwa upande wake anajiita kwamba ni Mkristo. Ni vitu gani ambavyo anaweza akafanya, ama unaweza kumsaidiaje mtu ambaye bado watu wanashindwa kujiaminisha kabisa kwake kwamba ni Mkristo?
Biblia iko wazi. Kwanza kabla ya kujibu swali tu niseme kwamba mada tunayoongelea ni kwamba tunainuliwaje, ha?
Mhm.
Na la kuelewa kwanza ni kwamba kuinuliwa si mpaka upate heshima kwa mtu, kama nilivyotangulia kusema.
Mhm. Okay.
Unainuliwa katika maisha ya kiroho, unainuliwa katika maisha ya kimwili vile vile. Lakini Biblia iko wazi kwa kwenda straight kwenye swali lako, wanafikiri ni Wakorinto ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 9. Ngoja nitafute haraka hapa. Yes, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari nitaanza wa kwanza hadi wa 5 inasema kwamba ngoja nisome kwa Kiswahili. Basi mtuhesabu sisi kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, kwamba usitetereke kwamba mtu mpaka akuhesabu wewe ni Mkristo au namna gani.
Mhm.
Wewe matendo yako kwanza tu yaonyeshe kwamba wewe ni wakili wa siri za Mungu na wewe ni nani? Ni mtumishi wa Kristo, mtumishi wa Yesu Kristo. Matendo yako tu na namna yako unayoishi ionyeshe. Yaani usijali mtu anakuhukumuje. Wewe kwanza matendo yako kwanza iwe hivyo. Cha pili anasema zaidi ya hayo, Mawakili wanatakiwa wawe waaminifu. Kwa hiyo ni lazima uishi maisha ya uaminifu. Uwe mwaminifu kwa watu, matakatifu, yes.
Maisha ya utakatifu.
Uishi maisha ambayo ni matakatifu. Kwa kama mtu atakuhukumu kwamba mbona jana ulifanya lile, mbona leo umefanya hili, wewe usijali. Kwanza wewe uwe na uhakika kwamba kile unachokifanya ni Mungu anakipongeza. Hilo ni jambo la pili. Alafu lingine ni kwamba Paulo hapa alisema kwamba mimi sijali kama ninyi mkinihukumu au nikihukumiwa kwa mahakama ya wanadamu. Wakati mwingine watu wakianza kukusema vibaya, usijali, wasikilize tu na usiwanyamazishe. Wanasaikolojia wanasema kwamba mtu akiwa na hasira alafu anakuongelesha kwa jazba, wewe usimjibu, wewe msikilize, kaa pale umsikilize tu. Unamsaidia yeye kupona ile tatizo alilonayo, ile jazba inasaidia inaondoka. Mwa anavyosema, mwa ile hasira inaondoka. Kwa hiyo msikilize, usijali sana hukumu za watu. Lingine ni kwamba kwa kweli hata mimi mwenyewe sijihukumu. La muhimu sana ni hili, dhamiri yangu hainishitaki. Kwa kama wewe binafsi dhamiri yako ndani na kustaki kwamba kwa kweli mimi sijawa Mkristo, basi ujichunguze. Jichunguze, ukafanya upatanisho. Kama kuna tatizo ambalo naomba lina kero wewe na mtu, basi nenda ukafanya upatanisho wewe na mtu. Nenda ukafanya upatanisho, mkapatane. Hata Biblia inasema kwamba kabla ya kula meza ya Bwana ufanye kwanza upatanisho na mtu, kama mmekoseana ukaenda ukaombe msamaha kwake, afu ndio uje ule meza ya Bwana. Hilo ni masuala mengine, lakini katika maisha ya kawaida tu wa kuishi ni lazima mtu siku baada ya siku, siku isimalizike hujafanya uchunguzi huo kwamba kweli hivi niko vizuri. Dhamiri ikianza kukustaki kwamba naona leo siko mtakatifu, basi chunguza ile sababu anasababisha inayopelekea ujibu hiyo swali kwamba hauko mtakatifu. Kwa Paulo hapa anasema kwamba hata yeye binafsi dhamiri haimstaki, lakini hilo halinifanyi nisiwe na hatia. Unaweza ukawa moyo unakuambia kwamba mimi sina makosa, lakini haijamaanisha kwamba hauna makosa. Labda ulijibu wewe ukajihisi kwamba ukajihesabia haki kwamba nilimjibu vizuri mtu, lakini kumbe yule mtu aliumia na alihesabu kwamba umemjibu vibaya. Kwa hilo nalo ni jema kwamba usijihesabu haki muda wote. Watu wanaokutazama, wanaokuzunguka ndio wanaoona mwenendo unaoishi. Hauwezi ukaanza kusema kwamba mimi nimetembea nguo labda pengine uchafu huko nyuma, alafu unajihisi kwamba mimi nguo ni safi. Wewe una macho yako unaona huku lakini hajaona huko nyuma. Walioko nyuma huko watakwambia, "Au jamani, hapa unaona nguo si nzuri, ngoja nikusafishe." Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine wa kujibu swali tu ni kwamba jambo la kwanza ni wewe binafsi kuishi maisha matakatifu, maisha ya uaminifu, na pili ni kwamba uwe na uhakika wa kujisafisha maisha yako ya kuishi wewe na watu na wewe na Mungu mara kwa mara. Lakini vile vile dhamiri yako mara nyingi ndio inakupa uhakika wa kusema kwamba niko vizuri. Lakini haijawa na maana kwamba hauna makosa. Kwa hiyo mtu anapokujia na anakuona kwamba jamani, mimi naona kwa hujaokoka, kwa nini? Muulize, kaa naye chini akueleze kwamba mimi naona ni kwa sababu lugha zako, namna unavyojibu watu haijaonyesha kwamba umeokoka. Au labda unashindwa kucontrol your emotion, unashindwa kucontrol hasira yako, una hasira sana. Kuna mwingine hata hayuko tayari kusamehe, lakini mambo mengine yote, sheria zingine za Biblia anaziheshimu, lakini hayuko tayari kusamehe. Yeah, kwa hiyo ngoja nisome haraka yote ambayo nimesema, alafu nafikiri nishajibu swali, lakini kwa faida yako tu nimalize kusoma. 4 nasema dhamiri yangu hainistaki, lakini hilo halinifanyi nisiwe na hatia. Bwana ndiye anayenihukumu. Kwa hiyo msitoe hukumu kabla ya wakati wake, kabla Bwana hajaja. Yeye atafichua mambo yaliyofichwa gizani na kwa kuweka wazi nia za mioyo ya watu. Ndipo kila mtu atapokea sifa anayostahili kutoka kwa Mungu. Basi ndugu zangu, nimetumia mfano wa hiyo ni mengine, lakini hayo ndio ilikuwa muhimu tu kwa kujibu swali lako, kwamba usijali na maneno ya watu wakati mwingine, lakini ipo muhimu kwa kusikiliza watu kwa sababu Mungu anasema hata kupitia kwa watu vile vile.
Okay. Vizuri sana. Swali lingine ambalo linakuja kabisa na labda linaweza kuzunguka kwa vichwa vya watu ambao mtazamaji ambao anatutazama hapa, ni kwamba kuishi katika Injili ya Yesu Kristo, jinsi unawezaje kuishi katika Injili ya Yesu Kristo?
Kwa uelewa wangu mimi nadhani kuishi katika Injili ya Yesu Kristo ni kwamba kile ambacho unakipokea katika Biblia unakitendea kazi na unakishuhudia kwa watu wengine.
Okay, vizuri sana. Na labda nikusaidie kabisa, labda unaweza kuwa na mengi ambayo unaweza kujiuliza katika swali hili. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kufanya kuishi katika Injili ya Yesu Kristo ni kuonyesha imani katika Kristo, kuonyesha imani katika Kristo, kutubu kila siku, kufanya maagano na Mungu tunapopokea ibada za wokovu na kuinuliwa na kuvumiliana hadi mwisho kwa kuyashika mahagano hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha ambacho kimerani kabisa kwenye kichwa changu ni kufanya kwamba kuonyesha imani katika Kristo, kuonyesha imani katika Kristo na kutubu kila siku unapotenda dhambi.
Ndio.
Watu wengine wanafikiri kwamba si nimetukanana tu sasa hivi, tukanana tena. Anasema si nimetubu hapa tena tena nitubu. Anaona kwamba haifai. Kumbe unatakiwa utubu kila dakika na kila wakati pale unapofanya dhambi. Na wanatushauri pia kutubu kila siku, ambayo inaweza kutusaidia kabisa kuwa vizuri. Kitu kingine, kujifunza kufundisha Injili ya Yesu Kristo nyumbani na kanisani.
Ndio.
Unahisiaje?
Ni jambo lililo jema na ndio lile ambalo nilisema kwamba na unashuhudia kwa watu wengine neema ya Mwenyezi Mungu, unashuhudia Mungu na upendo wake kwa wanadamu, lakini vile vile unashuhudia namna anavyotaka sisi tuishi. Kwa hiyo na hilo ni jambo jema sana kwa kila wanafamilia na wazazi ambao nao watoto. Ni shauri tu kwamba jifunzeni kufanya ibada nyumbani kwenu. Yeah, maana inajenga sana, inaanza kujenga imani ndani ya mtoto, vitu kama hivyo.
Pia na kanisani ya. Okay. Jambo la pili ambalo wametushauria pia, kuwa wenye kujitegemea katika kujihukumu kwa ajili yetu wenyewe na familia zetu kiroho na kimwili. Pia hili ni nzuri, sisi wenyewe tunaanza kujihukumu kwanza. Unapotenda dhambi, wewe mwenyewe moyo wako unaanza kujihukumu kwamba kweli nimetenda dhambi, na wametuambia kwamba hii inaweza kutusaidia ajili yetu wenyewe na familia zetu, kiroho na kimwili. Yani inatukuza kiroho na kimwili pia. Kimwili ndo watu wanaona, lakini ndani ya moyo wako watu hawaoni. Kwa hiyo kile ambacho kinaonekana kwa watu ndo kile ambacho watu wanakusema nacho. Unaona? Labda pili ni kuhusu kuwajali wale wenye shida, wale ambao wanahitaji mahitaji, watu ambao wanahitaji. Kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa kuwasaidia wale ambao wanahitaji kama wewe Mkristo?
Na kabla ya kujibu swali niseme tu hili kwanza kwamba Biblia yenyewe iko wazi, inasema kwamba dini ya kweli ni ile inayojali wajane na mayatima na watu wenye uhitaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kueleweka, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tu waelewe kwamba ni jukumu la kila Mkristo, kila aliyeamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, ni jukumu lake yeye kutekeleza agizo hili la kuwajali wengine wenye uhitaji, lakini haswa jamii ya watu wa nini? Walioamini. Biblia ndio inasema. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo unaweza ukavifanya kuonyesha kwamba umewajali watu. Ipo ile ya kwenda kutoa misaada kwa watoto mayatima, au kutoa misaada kwa wajane, au kutoa misaada kwa wazee, walemavu, vitu kama hivyo.
Walemavu.
Unaweza kuwatembelea wenye magonjwa ukawaombea, lakini wenye uhitaji ambao unaomba mpaka utoe pesa, unatoa kwa faida na kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu na nyeti na ambalo linaonesha linamsaidia mtu Mkristo kuinuliwa na Mungu. Mungu anaendelea kuonesha wema wake kwako zaidi na zaidi, maana moyo unatoa, moyo wa baraka zinaongezeka kwako. Kwa ni jukumu ambalo ni muhimu sana na la kuwekea maanani.
Okay.
Kila Mkristo anatakiwa aliwekee maanani na kulifanyia kazi.
Vizuri sana. Na labda tu ni Nizungumzie kidogo ambacho wanatuonesha hapa jinsi ambavyo tunaweza tukafanya. Pia ni kuhudumia na kuwatumikia watu binafsi, familia na jumuiya.
Ndio.
Kusaidia, yani kutumikia watu binafsi, familia na jumuiya. Jumuiya ndo watu ambao tunaishi nao.
Jamii. Ndio.
Pia kushiriki nyenzo pamoja na msaada kama ulivyosema wa kanisani na wale wenye mahitaji, vile ulivyosema kuwasaidia. Hata kuna uhitaji wa pesa, unaweza kutoa pesa zako za mfukoni, hata kwenye benki yako ukamtolea mtu ukamsaidia pesa. Kitu cha mwisho kabisa kinasema kwamba kuwasaidia wengine kuwa wenye kujitegemea.
Ndio.
Na ukizingatia tunazungumzia kuishi jinsi unaweza kuinuliwa katika wokovu wako. Kuna watu ambao wanashindwa kujitegemea katika wokovu. Unashindwa hata kufundisha wenzako, unashindwa hata kushare neno la Mungu kwa wenzako. Lakini ukianza kutufuatilia pia kuna mambo baadhi ambayo unaweza kujifunza kutoka kwetu na kile ambacho Mungu anatufunulia kwa ajili ya nyinyi ambao mnatutazama hapo. Twende kwanza break, alafu tutarudi tena kuendelea na maswali mengine. Yes, tulikuwa kwenye break na tumerudi tena, mimi na ndugu Hidi Mloko Kweli ambaye ataendelea kutuambia jinsi ambavyo tunaweza kuinuliwa katika wokovu wetu. Karibu ndugu.
Kabla tujaenda mbele, kuna kile ambacho ulikizungumzia hapo juu ya tabia ya kutumikia kwamba mtu ambaye ni ana tabia ya kuweza kutumikia watu na jumuiya kwa pamoja. Hapa po ndo nataka angalau tu nikumbushe andiko la Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi 10 inavyozungumzia juu ya askofu na tabia anayotakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo mimi nataka tu nitoe hiyo hali na tabia za mtu ambaye ana sifa za kutumikia.
Ni askofu.
Hali ni neno ambalo linamaanisha tu jinsi mambo yalivyo kwa kulingana nini na wakati uliopo. Lakini tabia ilikuwa ni neno ambalo linatokana na mazoea ya kurudia hali haya yanayojifunua kwenye matendo ya mtu na kuwa kwenye mwenendo mzuri au mbaya kwa wengine. Sasa Biblia katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 inasema hivi: ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Inaitwa kazi njema hiyo, kutumikia. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole na si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahifu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Ha? Kwa hiyo ni sifa ambazo tuzungumze kwenye kile ambacho kipengele ambacho ulikuwa unakizungumzia hapo juu, kwamba ina lazima kila mtu awe na anakiishia hichi, maana wote katika huduma tulizonazo kila mmoja na karama, tumeitwa kuhudumiana ili mwili wa Kristo ujengwe kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo ni muhimu sana sifa hizi tuwe nazo.
Ya, na kitu ambacho nitaka kukumbusha ambacho anakiongelea kabisa, swali lilikuwa ni kuwajali wale wenye mahitaji, ndio hichi ambacho anakizungumzia.
Yeah, kwa hiyo
Lakini swala lingine ambalo tunataka tulizungumzie kabisa ni
nisikatikize kidogo.
okay.
Na hilo kwenye katika sifa ya kuwajali watu wenye uhitaji ni muhimu sana. Na ili uwe na macho ya kuona mtu kwenye uhitaji ni lazima uwe na macho ya kuweza kuona hitaji alilonalo.
Maana ili msaidie mtu ni lazima uone kwamba huyu mtu ana uhitaji fulani. Maana mtu anaweza akawa na uhitaji wa maombi, wewe unakuja kumletea ushauri.
Ndio, ndio.
Anaweza akawa na uhitaji wa ushauri, wewe unakuja kumletea nini?
Pesa.
Pesa. Ni kana kwamba vitu vinagongana. Kwa hiyo ili kwamba uwe na uwezo wa kumtatulia mtu kero alionayo, lazima uwe na macho ya kuona uhitaji alionao. Kwa hiyo yeah, kuuliza ni vizuri
Na pia kuuliza ni vizuri. Kuuliza ni vizuri, sio kwamba huwezi ukajua kwa macho yako, huwezi kujua huyu mtu ana tatizo na nini. Pia unaweza ukamuuliza ili ujue tatizo ni nini ambalo linamsumbua.
bila shaka.
Tuendelee. Kitu kingine ambacho kinaweza kutukuza katika wokovu wetu, kualika wote kupokea Injili ya Yesu Kristo, kualika wote kupokea Injili. Tunaweza kufanya haja ili tualike watu kupokea Injili ya Yesu Kristo?
Yesu Kristo mwenyewe alitoa agizo katika Mathayo sura ya 28. Ngoja tuitafute haraka. Mathayo sura 28 mstari wa nisome mstari wa 16 hadi 19. Inasema, basi wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya kwenye ule mlima ambao Yesu aliwaagiza. Walipomwona walimwabudu, lakini baadhi yao waliona mashaka. Yesu akawakaribisha akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo sasa, hili ndio nilikuwa natafuta. Kwa hiyo nendeni mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Sasa ili kuwafanya familia zetu ziwe na zishiriki umilele wa baadaye, ni kwamba sisi wenyewe tuwafundishe watoto wetu neno la Mungu, na tuwe na tabia hiyo ya kuonesha kimatendo kwamba tunamfuata Mungu kiuadilifu. Kwa kama mzazi ni lazima na wewe uoneshe kwamba umekubalika na Mungu, uoneshe kwamba unatii neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya sirini, mtoto wako awe na uwezo akikifanya mbele za watu, watu wanasema kwamba ni kweli mtoto huyu ameandaliwa, amefunzwa. Yeah. Kwa hiyo huko uvunguni nyumbani kwako ni lazima uandae watoto, uwatrain watoto kuishia andiko hili ili kwamba wana uwezo na wenyewe wa kushare ukuu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kimatendo na kimaneno na kivitendo. Ndio tu naweza nikachangia juu ya mada hiyo.
Okay, labda kuna vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo vinaweza vikatusaidia pia.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kushiriki katika kazi ya umishonari na kuhudumu kama mishonari.
Ndio.
Mishonari ni ule mtu ambaye anatangaza neno la Mungu kwa kwenda kugonga nyumba za watu, kumkuta mtu barabarani anamshuhudia kuhusiana na Injili ya Yesu Kristo.
Ndio. Shuhudia.
Kitu cha pili pia ni kusaidia waumini kanisani, kusaidia waumini kanisa wapya wanaorudi kuelekea kusonga kwenye njia ya agano.
Right.
Yeah, pia tunaweza tukafanya hivyo. Hili ni jambo nzuri sana ambalo linaweza kutusaidia kuwaalika watu wengine kuja kwa Kristo. Kwanza, kitu cha kwanza, nimependa hii ya kuwa mishonari, kwa sababu mishonari ni mtu ambaye anawaleta wengine kwa Yesu.
Ndio. Right.
Na kila mtu ni mishonari, sio kwamba kuwa na ile tag ya umishonari ndo kuonekana kwamba huyu ni mishonari.
Missionary, ndio.
Na kila Mkristo wote ni mishonari ambaye anaweza kumleta mwingine kwa Yesu, kumfundisha mtu mwingine kumpenda Yesu. Kwa hiyo hili ni jambo nzuri sana. Jambo la mwisho kabisa na ambalo tutaenda kufunga katika kipindi chetu hichi, jinsi ya kuunganisha familia umilele. Tunaweza tukafanyaje mwalimu kuunganisha familia yetu umilele?
Na gani? Zipo sifa nyingi ambazo tunatakiwa
Sogelea microphone ili tukusikie.
au vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya ili kuunganisha familia zetu na uzima wa milele. Hatua ya kwanza ni kufundisha neno la Mungu. Lazima wazazi na ndugu ambao wanaishi kwa pamoja wawe na tabia hiyo ya kufundisha. Lakini andiko la jambo lingine ni kuwaombea familia zetu. Andiko la Hesabu 14 mstari wa 18 inasema hivi: Mimi Mwenyezi Mungu si mwingi wa hasira, ni mwenye fadhili nyingi na ni mwenye kusamehe uovu na makosa, lakini kwa vyovyote vile sitakosa kuwaadhibu watoto na wajukuu hadi kizazi cha tatu na cha nne kwa dhambi za wazazi wao. Kwa kumbe ni majukumu yetu kama viongozi, kama wazazi, kama kaka mtu, kama wadogo mtu, kama dada mtu, tuwe tuna tabia za kuombea toba kwa wazazi, babu zetu, baba upande wa ujomba, upande wa baba, ili kwamba kutokana na makosa waliozifanya sisi tusije tukaishia madhara yake.
Yaani tukaipandikiza kwa watoto ya.
Kuna vitu vingine unakuwa kama umerisi vile.
Na urisi ni mbaya.
Labda babu yake na babu yake huko alikuwa na ugonjwa wa kifukunyu, alikuwa na kifafa. Alikuta mtoto naye huko anakuta anakuwa na ule ugonjwa. Sasa lazima unamwombea huyo hicho kizazi na kizazi, anakiombea Mungu kwamba Mungu aendelee kuonesha wema wake katika familia yenu. Hiyo ni majukumu ya familia zote kuwa na tabia hiyo, kwamba omba ili Mungu aendelee kuonesha na kufutilia mbali adhabu hii ambayo inatokana kwamba dhambi za wazazi huko zisije zikaathiri hichi kizazi cha leo. Na lingine nadhani ni kuhubiri kwa matendo. Wazazi ni lazima wawe wa kwanza kuhubiri watoto wao kwa matendo. Kama ni anahubiri swala la upendo, lazima yeye mwenyewe aoneshe upendo kwa wazazi, aoneshe upendo kwa mke wake, na mke naye aoneshe upendo kwa mume, kwa sababu watoto wanapoandaliwa nao wanaandaliwa awe mume wa mtu baadaye. Mtoto naye anavyoandaliwa anaandaliwa awe mke wa mtu baadaye. Kwa hiyo muhubiri yule mtoto kwa matendo, usimhubiri tu kwa maneno peke yake, lakini ya kuunganisha maneno unayomhubiri lakini na matendo unayoyafanya. Nafikiri nayo hilo ni muhimu zaidi. Pengine unaweza ukawa na lingine la kuchangia kuhusu hilo.
Yes. Nafikiri kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kutusaidia kufanya maagano tunapopokea ibada zetu kwenye hekalu.
Ndio.
Kama mimi nitazungumzia kwa upande wangu, sisi tunakuwa na sehemu, lakini hata hiyo unaweza kuitumia wewe ambaye hamna hekalu. Sisi tunakuwa na kanisa ya kawaida na hekalu, sehemu ambapo pako takatifu kabisa, ambapo unaweza kwenda na shida zako na ukatatuliwa. Pia ambao hawana hivyo wanaweza kwenda sehemu ambapo panatulia, tuseme porini, unaenda kusali huko na ukatatuliwa. Tulikuwa tunaviona mara nyingi sana, hasa hasa kwa wale waombaji. Sisi tulikuwa tunawaita wayumbe, unaona wanaenda mlimani kule kusali.
Kwenda mlimani.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kabisa kuunganisha familia zetu. Hili ni jambo tu la kuunganisha familia zetu, wewe kama baba, kama mama, kusali kwa sababu ya watoto wako. Kitu cha pili ni kwenda hekaluni mara kwa mara pale kunapowezekana, ili kuhudumia Mungu na kufanya ibada kwa ajili ya watoto wako.
Ndio.
Unaona, kwanza unaenda kumhudumia Mungu. Unaona? Pili unawaombea watoto wako. Una baada ya kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia. Unaenda sehemu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuombea watoto wako. Unaenda sehemu palipo patakatifu ambapo hapana fujo. Kama tulivyosema, waombaji walikuwa wanaenda milimani, sehemu ambapo pametulia, sehemu ambapo hawatasikia sauti za watu wengine, wanaenda kufanya hivyo, kuombea familia zao. Unajua, unapofanya ibada kwa ajili ya familia yako inakuwa ni vizuri, hata mtoto ambao utakuja kumzaa anakufuata njia zako. Lakini kama hujaanza wewe kama mzazi, hata mtoto ambao unaenda kumzaa anakufuata pia wewe kama mzazi.
Ndio.
Tuseme watu wengi ambao tunawaona hapa, sitaki kuwacheka ama kuwazungumzia sana. Tunaona mtoto anavuta baba anavuta sigara, mtoto anavuta sigara, hata mjukuu pia anakuja kufanya hivyo hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho mzazi hakumwandaa mtoto. Unaona, ama mzazi mwenyewe hakujiandaa pale ambapo anasema kwamba nikiendelea kufanya hivi, mtoto ambaye atakuja kuzaliwa sitakuwa na nafasi ya kumkataza kufanya kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo unakuwa na nafasi ya kumkataza mtoto pale anapokuona kwamba wewe mama ama